Mmeiva. Mara ya mwisho nilisimama mbele yenu ilikuwa Arusha. Tukawa tunaongelea mambo ya digital platform na kulikamata soko huru la Afrika. Mnakumbuka? Jamani, toka kipindi kile mpaka sasa hivi mambo moto. Nilikuwa Cairo, Misri, kwenye maonyesho makubwa ya Afrika, Intra-Africa Trade Fair. Jamani, hakukuwa na Mtanzania hata mmoja. Hii ni aibu. Tuanzie hapo. Hakukuwa na Mtanzania hata huyu mmoja. Ila wenzetu Ghana, Kenya, Uganda, ukiona mabanda yao, kwanza ile mabanda, mgeni rasmi, ilikuwa unatembea siku ya kwanza unapumzika, unaenda siku ya pili humalizi, yalivyokuwa makubwa. Sasa Afrika tuna promote kitu kinaitwa Made in Africa. Sio tena Made in Tanzania, Made in Kenya, Made in Rwanda, hapana. Made in Africa. Soko huru la Afrika limefungua mipaka kwa nchi zote za Afrika. Hivyo inatakiwa wanawake tusimame, bidhaa zetu ziweze kuuzika kote. Utashangaa sasa hivi tunaanza kula unga wa ugali kutoka Ghana na uko hapa hapa nyumbani. Yaani kutakuwepo na bidhaa za nchi zingine zinatawala soko letu, sisi tuko humu humu ndani na kule kwao sisi hatutoi. Kwa hizi fursa tunazozipata kutoka Tawen tuzishikilie, tujifunze, tuwe na shauku ya kutaka kujua zaidi na zaidi. So Mama Mia Soko ni mtandao wa masoko. Unatafuta fursa kwa ajili ya network za wanawake na vijana, fursa za ndani ya nchi na nje ya nchi. Tuna partner na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nitaongelea swala moja ambalo nimewaletea kutoka Afrika, soko huru la Afrika. Nilipokuwa kule Cairo tulipata mkataba na Afrexim Bank. Nani anajua Afrexim Bank? Nani? Mheshimiwa lazima unajua. Nani mwingine anafahamu Afrexim Bank? Hii ni benki ya Afrika inayomilikiwa na benki kuu za kila nchi za Afrika. Hii ni benki ya Afrika inayoendesha na kusukuma biashara zote za Afrika. Lakini kwa muda mrefu sana imekuwa imefanya kazi na benki kuu pamoja na mabenki ya commercial banks, yani benki za kibiashara, pamoja na wale makampuni makubwa sana wanaozungusha mamilioni ya dola. Sasa hivi wamekuja na mpango wa kudeal na wanawake. Sawa? Kudeal na nani? Wanawake na vijana. Lakini tutambue kwamba hawatufahamu tulipo. Kwa hiyo Afrexim Bank imetengeneza platforms, nyanja au nyenzo mbalimbali za kuweza kuwaweka wanawake pamoja. Ya kwanza wanaita Mansa. Mansa wanaita ni kama pasipoti yako ya kufanya biashara Afrika. Ni mtandao ambao tunasajiliwa wafanyabiashara wote. Mimi nilisajiliwa toka mwaka jana. Na sasa hivi tumeleta fursa, tutasajiliwa sisi wengine wote. Ukiwa ndani ya Mansa unatambulika kama mfanyabiashara wa Afrika. Mtu akitaka kununua bidhaa yako kutoka nchi nyingine anakutafuta kwanza Mansa. Je, yupo Mansa? Kwa sababu hii nchi yenu mimi siifahamu. Kwa hiyo ni muhimu sana biashara zetu ziwepo Mansa. Wameiweka bure kabisa, unasajiliwa biashara yako pale, inatambulika. Wanakupa nini kingine? Wanakupa access to finance. Wanaangalia sasa nchi hii ina wajasiriamali hawa wadogo wadogo, tuwakuze wafikie kiwango gani? Investors ni kina nani? Wanaanza kuallocate sasa zile funds, mitaji. Nimekuwa na mazungumzo na UNECA, wanataka kufanya commodity exchange, ile kubadilishana bidhaa kwamba kutoka nchi hii tulete hivi, kutoka huko tupeleke vile. Hawafahamu nani anauza nini na yuko wapi. Kwa hiyo kwa leo kuna watu wako pale nyuma wana fomu za kusajili. Mtasajiliwa moja kwa moja na taarifa zenu zitaingia kwenye hiyo benki ya Afrika sasa. Sawa eh? Ambayo ndio ina promote biashara zote za Afrika. Hiyo ni fursa namba 1. Sawa? Naombeni muipokee vizuri sana. Fursa namba 2 ambayo tunawapatia ni kwamba kwenye Afrexim Bank hao hao kuna kitu wana nyenzo ingine ili kuwezesha biashara Afrika, wanakiita PAPS. PAPS wanatoa ile utegemezi wa dola kwenye biashara kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kwamba wewe utamuuzia mtu wa Kenya kwa Tanzania shillings, yeye atalipa kwa Kenya shillings, na utapata hela yako ndani ya dakika 3. Sawa eh? Kwa hiyo mifumo ya Mauzo, kupokea pesa, usalama wa pesa yako zipo. Sasa kwa kuwa sisi wengine tuko kwenye hizo sekta, mi ni general manager wa kampuni ya Sovereign Payment Solutions na deal na mabenki sana. Sasa nikiwa niko huko nikipata fursa naileta nyumbani faster. Sawa, ili tuikamate. Huwezi kumuuzia mtu bidhaa yuko nchi nyingine, huna uhakika pesa yako utaipataje. Kwa hiyo ni lazima tushirikiane na Umoja wa Afrika ambao ndio imetengeneza hii Afrexim, imetengeneza AfCFTA ambao ndio soko huru la Afrika. Ni kwa ajili yetu sisi. Asilimia zaidi ya 60 ya mchango wa taifa, GDP wanaita, inatoka kwenye biashara ndogo ndogo ambazo ndio wanawake wamejaa. Kwa nchi zote Afrika haziwezi kusema chochote bila kumwangalia mwanamke. Je, mnafahamu kwamba tuko kwenye miaka 10 ya kumwezesha mwanamke kiuchumi? Kuanzia mwaka 2020 mgeni rasmi mpaka 2030, 2020 mpaka 2030, Afrika ilitangaza kuwa ni miaka 10 ya kumwezesha mwanamke kiuchumi. Sasa ndio tuko kwenye mwaka ngapi huku? Watatu. Tusipitwe. Kila sekta, kila policy ya government ya serikali yoyote ile inamwangalia mwanamke atanyanyuka vipi kwenye biashara ndogo alionayo, apande nayo. Sasa ni muhimu sana uwepo kwenye taasisi kama ya TAWEN ili uweze kupata hizi taarifa kwa haraka na uweze kuzishikilia. Usikae nyumbani unapambana uzipate. Sisi tukienda huko tunazitafuta, tunazileta nyumbani. Kingine, Mama Mia Soko tunatoa huduma ya maduka ya mtandaoni. Haya maduka mtandaoni yanakuwezesha wewe kufahamika na kuonekana kwa urahisi. Tumepata partnerships na UAE Trade Center. Hii ni ya Dubai. Kwa hiyo kutakuwepo kuna watu kutoka Dubai wanataka kununua bidhaa kutoka huku kwetu kwenda Dubai moja kwa moja, watakuwa wanapitia kwetu sisi na tuta launch hapa hapa. Tuko Kinondoni. Kwa hiyo ni fursa kubwa, nimeongea moja kwa moja na CEO wa Dubai, na kuna event inafanyika Dubai ila nitashindwa kwenda kwa sababu kuna event nyingine inafanyika hapa nyumbani ya Afrika tarehe 6 mpaka tarehe 8. Hakikisha umejisajili ukaone wanawake wengine Afrika wanafanya nini. Julius Nyerere International Center tarehe 6 mpaka tarehe 8 mwezi wa 12, soko huru la biashara la Afrika, kuna event wameandaa tena ya Afrika nzima na inakuja nyumbani. Women in Trade wanaita WIT. Women in Trade. Si ndio sisi wenyewe jamani? Kwani kuna wengine? Afu mkumbuke mama yetu amekuwa ni champion wa wanawake kwenye biashara kwa Afrika, eh? Ndio maana kila jambo la wanawake tunaletewa nyumbani. Tuikamue hii fursa. Ikiondoka tutaijutia. Kwa hiyo jitahidini mjisajili. Kama mtu anataka hiyo link ya kujisajili, jisajili hata kwenda tu. Kaone tu wengine wanafanyaje, inakufungua zaidi na zaidi. Kwa hiyo karibuni sana, na pia tutakuwa tunafanya, tumeongelea kuhusu China, investors wa China wameshakuja ofisini, wale wanaosafirisha mizigo kutoka China kwenda kwenye nchi za UK, Canada, watasajili ndani ya Mama Mia Soko, wauzaji wale wale wa kutoka China, itakuwa huna haja ya kusafiri tena. Unanunua ndani ya platform ya Mama Mia, unaletewa hapa moja kwa moja. Na wenyewe watakuwa wanafanya logistics zote, wanashushia da, wanasambaza ndani ya Afrika. Kwa hiyo karibuni sana, nawapenda na nimefurahi sana kuwa hapa. Asante.
Asante sana Mama Mia.